Basi nakukaribisha katika sehemu ya 153 ya Love and Secret, yani 153 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Kwa wale waliokuwa nje basi utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 then utamalizia 713 098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 153 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya. Yugal baada ya kupigwa risasi na Sevda ilibidi aende hospitalini akatibiwe. Then baada ya hapo alirudi nyumbani. Ana maumivu makali sana, maana alishonwa risasi ya bega na mtu ambaye yeye anamuita mke wake, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanamchukia kweli kweli.
Uygar.
Kaambia Yugal,
Hala anlatmayacak mısın?
bado uniambii tu.
Gördüklerini
Anaambia hebu sahau sahau kitu ambacho umekiona. Nafikiria kwamba ulichokiona kama vile ni ugomvi kati ya mke na mume.
Ne diyorsun Uygar?
Lakini Yugal, huyu mwanamke anataka akuue.
Öldürecekti kız.
Kama ni kweli anakupenda hivyo, kwani aliolewa na wewe
Nefret ediyorsan.
bilme
wakati anakuchukia hivyo? Aliambia Sap, vitu ambavyo havina umuhimu hauna haja kuvifuatilia sana.
dediklerimi görme. Ve bir seviyor.
Sevda ni mke wangu na tunapendana sana.
Sen bile
Ukifahamu hilo inatosha, acha kufuatilia mambo mengine. Mtu kama huyu huwa tunawaita majnun, yani ni vichaa mapenzi hawa. Basi moja kwa moja hadi katika chumba cha Sevda. Mumewe karudi sasa. Sevda
İyiyim ben, merak
anaambia mimi niko sawa, usio na wasiwasi. Anamshangaa, hivyo una akili kweli wewe?
Ruh hastası. Az önce seni...
Wewe si nimekupiga risasi muda si mrefu wewe.
Eğer bir gün bir kurşun ölecek
Akamwambia kama basi itachaguliwa mimi nife kwa risasi, basi ningeacha wewe unipige risasi, kwa sababu mimi ninaishi kwa ajili yako tu.
ederim. Adı yaşatan
Kwa hiyo una haki ya kuniua.
öldür. Ama bil ki
Lakini kumbuka kitu kimoja, hata kama nikifa hutaweza kumilikiwa na mtu mwingine yeyote zaidi ya mimi.
benden başkası.
Yok senin aklın başında.
Akaambia wewe hauko sawa, akili zako hazijatimia wewe.
Manyaksın sen.
Wewe ni mwenda wazimu kabisa wewe.
Ali'yi öldürmeye kalkarsan.
Lakini nakwambia tena, kama ukijaribu kumuua Ali tena, sitakuacha.
Hiç düşün. Bu kez ıskalam.
Nitarudia na haitakuwa kama hivyo.
Sevda,
Akaambia Sevda, mimi sijui watu hawa wakina nani ambao wamekupa habari kwamba mimi nataka kumuua Ali.
sana ne anlat
Mimi sijafanya kitu kama hicho,
şey yapma. Çünkü seni
kwa sababu siwezi kukupoteza.
bir gün senin için nelerden yapacaksın.
Lakini najua siku moja utaelewa kitu ambacho napingana nacho na utalilia penzi langu.
De o gün
Biliyor musun?
Alimwambia naomba ufahamu hilo, na unajua ni kwa muda mrefu sana utasubiria hivyo, lakini nakuhakikishia mpaka nakufa sitaacha kumpenda Ali.
Çok bekleyeceğim. Kalbimde Ali olarak can vereceğim.
Mpaka pumzi yangu ya mwisho nitaendelea kutaja jina la Ali. Ali ndo mtu ambaye ninayempenda.
seni nasıl o herifin elinden
Akasema kama jinsi nilivyokuchukua kwa huyu mtu, lakini pia nitamtoa ndani ya moyo wako, na kuahidi hilo Sevda.
kalbini alacağım.
Basi ikiwa ni majira ya asubuhi katika jiji la Istanbul, tunamwona pilot ndo anarudi saizi ofisini kwake. Anaongea na simu na Duygu.
Çalıştım.
Anamwambia nimejaribu kuelezea kwamba umeachana na silaha, lakini hawataki kunielewa kabisa.
Dinlemiyor bu. Diyor peygamber.
Nitajaribu tena muda wa kunywa chai, nitaongea nao then nitakupigia simu.
Sonra seni ararım, tamam?
Ila nikuombe kitu kimoja pilot, usihuzunike sana, usijisikie mtu mpweke, mimi bado niko pamoja na wewe.
Kendine.
Narudi ofisini, Vedat alikuwa anamsubiria. Anashangaa ndugu yake mbona yuko hivi? Yaani siku hizi amevurugwa kabisa. Hata sisi tunaliona hilo. Yaani sio yule pilot ambaye tulimuona kwenye episode ya kwanza. Aliambia nini kaka?
Var kardeşim.
Tatizo nini?
Dün bütün gece aradım.
Jana usiku na kupigia simu lakini upokei simu yako, kwa nini?
Aynı mevzu değil mi?
Au mada ni ile ile, mapenzi.
Oğlum yine gül beklerken diken uzattı.
Amesema maisha yanatugea miba wakati sisi mikononi tuna maua.
Gerçi diken
Sijui tufanye nini na hiyo miba wakati tunataka tuwe na hayo maua.
Ya niye anlamıyorsun kardeşim?
Lakini kwa nini uelewi kaka?
Gül eksek, tomurcuğunda kurşun filizle.
Hauwezi ukapanda maua alafu ukaanza kuvuna risasi.
Bizim dünya kurşun, barut.
Milango yetu sisi iko wazi, na hii ndo dunia yetu, risasi, bunduki, baluti.
dünyanın.
Akaambia naichukia hii dunia, sitaki kabisa.
Neyse.
Lakini sawa, nimekuelewa.
Vedat.
Vedat,
Ben bu işleri bıraksam.
kama nikiacha hivi vitu nini ambacho natakiwa kufanya?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Unanitania ama?
Lan gerçi bıraksam ne olacak ki?
Sasa itatokea nini kama nikiacha hivi vitu? Vimetubana sana kwa kweli.
Kabul etmiyor bizi aralarına normaller.
Hawataki kuniingiza kwenye mzunguko wao.
Pilot.
Pilot, sikiliza.
Olmuyor kardeşim.
Hiyo haiwezi kufanya kazi kaka.
Bu gitgeller olmuyor. Senin bu tavırlarındır ha milleti azdıran, bil yani.
Sisi kazi yetu ni kuua watu.
Çıkardın kardeşim. Millet sola sola.
Watu wanazungumza huko nje kwamba umebadilika sana. Maneno mbalimbali yanasema kwa ajili yako.
Oğlum sen.
Unamaanisha nini?
Ya kör oldun diyorum kardeşim.
Ulisema wewe ni kipofu, lakini upofu wako umezidi, huoni chochote kile.
Kör oldun hiçbir şey. Adını kullanıp infaz yap.
Kuna mtu anataka kuua mtu jela na akatumia jina lako, lakini umeliacha tu hilo.
Eğer
Akaambia kama unazungumzia habari za Uygar, tushamwachia Mwalimu Ali.
hocayı öldürüyorsan
Yeye analishughulikia hilo.
biz onu hocaya havale ettik.
Mwalimu Ali hajafanya hivyo kwani?
Ya da havaleye al.
Mwalimu Ali hajafanya chochote.
Uygar'ın aynası
Kioo cha Uygar hakijapata hata vumbi, nakwambia.
geziyor ortalıkta.
Anatembea kwa kujidai mitaani. Aliyekuwa ametutendea uovu.
Ne diyorsun lan sen?
Akasema unasema nini Vedat?
Uygar iti.
Ina maana Uygar bado hajakufa? Aliambia ndio. Muda huo Tukchi alikuwa anasikiliza mambo yanaendelea kati ya Vedat na Pilot.
Hoca infaz edemedi göre
Anaambia kama mwalimu ameshindwa kummaliza huyu mtu, tunaenda sikumwangamiza.
deriz.
Chukua pipe yake.
Hoca da gelir
Lazima nikamuue.
pamuğunu
Sisi tutamuua na mwalimu atakuja kumweka pamba.
Pilot?
Pilot kicheche anajileta wewe.
şimdi değil dur.
Akaambia sio muda huu, sina muda kabisa na wewe saizi. Niache na mambo mengi ya kufanya.
Ya senin gibi bir adam nasıl silah?
Akakumbuka kauli moja, akamwambia utawezaje kutembea na silaha?
Söz ver.
Kutembea na silaha mtu kama wewe.
Sen zaten...
Akasema ni muahidi Duygu.
Bıraktım.
Kwa hiyo Duygu anakuamini, kwa sababu Duygu anaamini kwa mimi sitembei na silaha. Lakini wazazi wake ndio imekuwa ngumu sana. Familia yake haitaki kuniamini. Ona la, nishapata pointi hapa. Kwa hiyo huyu anaenda kwa Uygar. Ilifika muda wa kunywa chai.
Baba, pilotun geçmişi karar.
Akamwambia baba, Pilot masuala yake yote ya kiza ya zamani ameshayaacha.
Bizim kadar şans...
Sisi tuna bahati sana kuwa naye.
Bak pilot benim için bir karar verdi.
Ameamua afanye maamuzi kwa ajili yangu.
Sildi.
Ameachana habari zote za nyuma.
Adam düzgün bir vermiş olabilir ama seninle değil.
Akamwambia sikiliza binti, mimi ndo naamua nini cha kufanya.
Konu kapanmış.
Hii topic imeshafungwa. Sitaki uwe na pilot.
Kapanmadı baba.
Akaambia hapana baba, bado haijafungwa. Huwezi ukafunga hii topic.
Çünkü ben
Kwa sababu mimi nampenda sana pilot.
Seviyorsun da keşke bu ile
Binti, sawa unampenda, lakini hivi vitu haviwezi kufunikwa na upendo.
baban haklı.
Baba yako yuko sawa.
Belli.
Hautaki kukutana na huyu mtu tena.
eskiden
Akaambia ilikuwa ni mambo ya nyuma hayo mama.
bunun arkasını
Ameshaacha hayo mambo.
Ben de söz
Anasimama kwenye maneno yake na mimi nasimama kwenye maneno yangu.
bu adamla görüşmeden
Kuanzia leo hii kama utakutana na huyu mtu, wewe sio binti yangu. Mzee anazidi kuvuka mipaka. Akaambia baba, huwezi kunichagulia machaguzi kama hayo.
bu reddeye
Akaambia wewe ndio ambao umeyaleta haya.
getireceğimi dedi. Bu
Nimesema nasema kile kitu ambacho nakihitaji.
ilgili aldığım kararlar için beni reddedeceksen
Akaambia kwa nini unanipinga maamuzi yangu? Mimi sikubaliani na hiyo. Akawa anaondoka. Akamwambia usiwe mjeuri mbele ya babako.
Ama nereye gidiyorsun?
Nakwambia ukifungua huo mlango usirudi tena ndani ya nyumba hii.
bir daha geri.
Atafanya nini Duygu? Akamgeukia babake.
bana
Akamwambia hata mimi siwezi kuishi kwenye nyumba ambayo hawathamini mawazo yangu wala hawaniheshimu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba anatoka na wala hatarudi tena.
Haya ndo mapenzi bwana. Hiki kilevi kikikuingia barabara, yani huoni usikii, unakuwa kipofu wa kila kitu. Wakati natoka nje, Tukche aliweza kumuita Duygu.
Duygu! Ne var Tuğçe, ne oldu?
Nini Tukche? Unataka kusema nini tena?
Duydum.
Anaambia nilikuwa nakutafuta kweli kweli.
Pilot Uygar'ı öldürecek.
Pilot aenda kumuua Uygar.
Ne?
Nini?
Nereden çıktı ya?
Una maana gani kusema hivyo? Na kwa nini afanye hivyo?
Olamaz.
Haiwezi kuwa hivyo.
Lütfen söz verdi.
Pilot aliniahidi kwamba hataua mtu mwingine, lakini akahisi kitu. Akamwambia wewe
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
unataka kufanya nini labda?
Bak bizi ayırma alakası var.
Ni yako tutenganishe, si ndio? Akamwambia sina mpango wa kufanya hivyo.
Var. Babama pilotun mafya...
Akamwambia jana umwambia babangu kwamba pilot ni mafia, si ndio?
Saçmalama.
Akamwambia Duygu, acha kuwa na tamaa.
Alama. Pilot beline silah
Pilot muda huu anaua mtu, pengine muda ambao tunajibizana hapa ungeweza kumuokoa tayari, au atakuwa tayari ameshaua mtu.
öldürmüştür.
Basi ilibidi ampigie simu ahakikishe hizi habari kama ni za kweli ama la. Na alipopiga simu ilikuwa haipokelewi. Anaambia unaona hapokei simu.
Açmıyor, söyledim.
Anaenda kuua huyu mtu kama nilivyokuambia.
Nerede bu?
Akaambia nyumba ya Uygar iko wapi? Unafahamu ilipo? Akaambia ngoja nikupe location yake. Anwani inapatikana wapi? Basi alimtumia ni wapi ambapo nyumba ya Uygar inapatikana. Ilibidi aende. Binti anafurahi, anaona mipango yake inaenda mule mule.
Duygu!
Mamake alikuwa anatoka pia.
Duygu!
Akaona ngoja ampandikize na huyu maneno.
Kızım Duygu'yu Yok.
Anaambia Duygu umemwona? Ndio nimemwona.
Az pilotun peşinden.
Ameenda kwa pilot.
Hı?
Nini?
Da başı bela.
Pilot yuko kwenye matatizo saizi na yeye ameenda. Kivipi?
Tabii çok fazla
Unajua pilot sio mtu wa kawaida, ana maadui wengi sana.
Ama dur.
Sasa binti yako anaenda kuingilia.
Merak başına
Sidhani kama atapona. Lazima atauliwa. Mtu yeyote ambaye anakuwa karibu na pilot basi huwa anakufa mapema sana.
engel olun. Ya bu adamın
Yaani ikiwezekana mumzuie binti yenu asionane na huyu mtu. Fanya hivyo mama, atakufa Duygu. Akasema Mungu wangu, nini hiki kinatokea? Lakini mama anavurugwa naye. Binti anazidi kuharibu, anazidi kufanya mambo yaonekane magumu zaidi. Alafu mwenyewe anatabasamu. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 153 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa. Twende katika sehemu ya 154 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.
Yolun uçuranlar kolay değil ki dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince